Kosa langu kosa gani? Kama umenichoka niambie. Pendo hili pendo gani? Kila siku machozi nilie. Hata nikipiga mimi simu unakata wewe, hutaki nisikie mama, kile nachopanga mimi usije nikata ulimi, hutaki nisikie mama, ndimi za waja kwako tamu tamu, livyokuganda kwako kamu kamu, wala nikaja achunga isi haramu, na mikangaja ikaja ntoka hamu, wala nikaja achunga isi haramu, na mikangaja ikaja ntoka hamu.
Msichana, usiogope, usiogope, njoo, usikimbie. Sauda, Sauda,
Ndiyo baba.
njoo tafadhali. Sauda mjukuu wangu, nimefurahi sana kwamba leo umeenda madrasa. Leo umefurahi?
Ndiyo baba.
Basi mjukuu wangu, mimi nimefurahi mno, na kuanzia leo ustadhi atakufundisha elimu na jinsi maisha ya Muislamu anavyotakiwa kuwa, na pia Mungu anavyotaka Waislamu wake. Nimefanya juhudi kubwa sana kupitia ofisi zote za serikali, angalau nijue kama kunao watu uhusiano wako ambao labda walibaki, lakini sijapata. Na hata hiyo serikali sasa imenikabidhi wewe kwa uishi na mimi kama mzazi wako. Nami nakuahidi nitakulea na nitakufundisha dini ili uweze kuishi katika maisha ya Kiislamu. Sawa mjukuu wangu?
Ndiyo baba.
Haya basi, wewe rudi ndani, nami wacha niwahi dukani nikanunue unga, tuje tusonge sima ule ili mchana urudi madrasa.
Nijuze mjukuu wangu.
Mwalimu mkuu amesema kuwa deni langu la karo ni kubwa mno, hivyo basi nirudi nyumbani.
Ni kweli mjukuu wangu, maana kutoka mwaka jana sijawahi hata kupeleka tandururu moja. Hali yangu hii sasa imekuwa duni, sina nguvu tena za kwenda kuchanja kuni ama kuchoma mkaa angalau nipate vipimo. Mjukuu wangu, najua azma yako ya kuwa daktari, lakini kila kitu kwa kudura Mwenyezi Mungu. Sina sinani, nikuuzwe siungame mimi. Naomba mjukuu wangu, swala lile la shule tuliachilie Mungu. Sina uwezo tena kukufundisha mjukuu wangu. Wasemaje mjukuu wangu?
Najua babu, hali hapa nyumbani naielewa. Hivyo basi sina budi ila kukubali matokeo tu. Nitabaki hapa nyumbani.
Usilie mjukuu wangu, utasubiri kudura ya
Na hiyo ndio historia ya maisha yangu.
Pole sana Sauda.
Nimeshapoa.
Kuna kitu nataka kuelezea.
Nieleze.
Kwa kweli kutokana na upweke nilikuwa nao hapa nyumbani toka wazazi wangu waje, Sauda, mimi nimeonelea tu heri uje niwe na wewe hapa nyumbani.
Unamaanisha nini Ahmed?
Sauda, mimi namaanisha nataka kufunga pingu za maisha na wewe Sauda. Vipi Sauda, nimekukosea?
Hapana, wala hujanikosea Ahmed. Ombi lako siwezi likatalia kwa jinsi ninavyokupenda, ila
Ila nini?
naomba uzungumze na mzee wangu tu.
Kuhusu mzee usihofu, mzee mimi nitaongea naye. Kwanza mimi na wewe tukioana tutakuwa tumehalalisha uhusiano wetu Sauda.
Ni kweli.
Na kuhusu swala la mzee, nitazungumza naye babu, na kwa sababu tumecheza nawe toka utotoni, tumekuwa na wewe, sidhani kwamba kwa swala hili babu atakuwa na pingamizi.
Asante kwa hilo Ahmed. Ya. So basi acha mimi nikimbilie nyumbani. Si unajua mzee yuko peke yake.
Babu, haina shaka, wewe kimbilia nyumbani. Kwanza kwa muda huu, unajua babu anashangaa sana hujawahi kufika nyumbani.
Kwaheri.
Sawa.
Umeniweza ama we mchuzi wa pweza, kwangu gereza umenifunga kabisa. Kama umeniweza ama mchuzi wa pweza, awe kwangu gereza umenifunga kabisa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Kisonoko wewe.
Mbona hivyo tena rafiki yangu?
Wewe hebu tembeza kiatu.
Oh. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu akusamehe.
Salim,
Naam.
umefanya jambo aula sana wewe na Ahmed kufika hapa kuja kuposa. Ahmed, nakupa pongezi sana kwa uamuzi ambao umeamua kuchukua. Ndoa ni katika jihadi kwa Uislamu, na ujumbe huu wa posa mlionipa nitampatia Sauda,
Nashukuru sana.
na imani Sauda atakubalia, maana umetimiza katika nguzo za Kiislamu kwamba kijana akifika umri wa kuoa afunge ndoa. Nami nawaambia mashallah, Mungu abariki jambo hili.
Nashukuru sana babu. Basi hatuna budi kukuaga kwa kuwa ujumbe wetu umepokea vizuri. Tunashukuru. Wacha tu tukuage.
Haya, muende salama.
Sasa wakati mwema.
Haya.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, shindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, malaika, ninakupenda malaika, malaika, ninakupenda malaika, nashindwa na mali sina we, ninakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika. Halima, njoo.
Salamu alaykum Kombo.
Kama kukataa salamu ni dhambi, basi naomba nilipate.
Lakini mbona wasema hivyo?
Unajua kuna kitu unaoshindwa kuelewa. Nikipishana na wewe kwenye njia ni sawasawa nimepishana na shetani.
Astaghfirullah. Yaani Kombo unaweza ongea maneno haya?
Si ati naongea maneno haya.
Ila
Unanishangaza. Juzi tu hapa juzi unavaa vinguo huku mpaka kuku akitazama juu anaona mambo yote. Sasa hivi unavaa mavazi ya heshima.
lakini Kombo, unajua umdhaniaye ndiye siye. Na Halima uliyemjua kitambo sasa hii yashabadilika.
Hizo ni semi tu, mpaka kwenye kanga zipo. Na siku ukisikia mlima Mount Kenya umehamishwa na kupelekwa Tanzania, kubali. Ila ukiambiwa kuwa mtu amebadilisha tabia zake, kataa.
Unajua Kombo, hivi karibuni nakualika katika ndoa yangu mimi na Salim.
Jamani, watu wengine, watu wanatafuta vibereko, wanashangaa wanaangukia viruka njia.
Lakini mbona Kombo unasema maneno hayo? Unaongea maneno machafu kiasi hicho.
Unajua wengine wanapata mabibi, wengine wanapata madungaembe.
Kuoa. Basi anataka kuoa kwa sababu ya vimali vya babako,
Huo ni uongo.
ila hana mapenzi ya dhati kwako. Kwa heri.
Mimi acha mambo niende. Mungu ndiye atanihukumia.
Kwa heri. Jumbe, nipeleke kwetu Jumbe. Jumbe, nipeleke kwetu Jumbe. Jumbe, nipeleke kwetu.
Habari za masiku.
Salama sana.
Ah, niambie.
Salama sana. Mbona leo umeswali msikiti wa kwenu?
Ah, ni kweli. Leo nimekuja kuswali msikiti wa kwenu kwa sababu kuna ndoa nimealikwa na Bwana Makbul. Alafu unajua Bwana Makbul yule tunatoka sehemu moja kule Digo, sehemu inaitwa Tiwi. Kwao yeye ni mferejini, kwetu sisi ni sokoni. Unaona? Halafu kuna madrasa pale inaitwa Madrasa Salihina, iko pale Tiwi sokoni.
Ndio.
Wakati mimi naanza madrasa, yeye ndo alikuwa ni ustadhi anashikilizia pale. Unaona sasa? Kisha baadaye mimi nimeenda Swalihina, halafu nikaenda Majlis kusoma zaidi mpaka nikamaliza. Sasa baada ya yeye kuandaa hii harusi ya mdogo wake, ikabidi anitafute mimi ili nije niongoze ile harusi. Na ndio maana niko hapa.
Ala, harusi ni jambo la heri. Pia mimi harusi nimealikwa kwenye harusi.
Ah, basi ni vizuri. Inshallah basi mtawadha tuswali kisha tushikane tuende.
Sawa.
Takbir. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Leo ni siku ya furaha sana. Leo ni siku ya furaha. Kwanza tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa pumzi za kuweza kuiona siku ya leo na tushuhudie katika yale ambayo leo yametufikia na tukapaswa tuyafanye, ambayo ilikuwa ni ndoa ya Bwana Ahmed na Bi Sauda. Na ndoa yenyewe tumeifunga alhamdulillah vizuri. Tumeifunga kutokana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kilichobaki ni mimi kuwapa nyinyi wasia. Ahmed, mwanaume rijali si mwanamume anayepiga mwanamke, lakini mwanamume rijali ni mwanamume ambaye anaweza kuchukua uamuzi kama huu, uamuzi wa kuoa na kuwa umekamilisha nusu ya dini. Na kitu ambacho nataka kuwahusia ni ya kwamba kunapotokea tafaruku ndani ya nyumba, inafaa mkae myazungumze. Ukiona ya kwamba bado kuna matatizo, mnatafuta wazazi na mnahusisha na mimi kiongozi wa dini ili kutafuta mwafaka. Kwenye ndoa, mwanamume ana haki yake juu ya mkewe na mke ana haki juu ya mumewe. Ahmed, wewe haki yako juu yake huyu ni wewe kumtunza na kumpenda, na Sauda juu ya huyu unapaswa vile vile umpende na umheshimu. Na utakapomheshimu mumeo na ukaulinda uchi wako ya kwamba usizini, usiende nje ya ndoa hii, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anaambia mwanamke kama huyo ambaye atampenda mumewe na mheshimu mumewe na kisha tena kuuficha uchi wake na akawa hazini, basi ataingia peponi inshallah.
Amin.
Ndoa ni heri, na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema ya kwamba wanaofunga ndoa wametimiza nusu ya dini.
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa nyinyi mmemaliza nusu ya dini, kwa hivyo kama ni 100% mmebaki na 50%. Naam, huyu ni mkeo, mpende na umfanyie katika yale ambayo ni haki yake. Na Sauda, huyu ni mumeo vile vile, mpende na umheshimu.
Ndoa zenu ziwe na taufiki ndani yake. Hayo ndo mambo ambayo nilikuwa nataka niwahusie nayo. Ndoa sio rahisi na wala sio ngumu, iwepo kama mtaishi kama alivyotuhusia na kutufunza kiongozi na mwanzilishi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbiri jamani. Allahu Akbar. Haya, tutapiga dua jamani. Inshallah baada ya hapo tutapata taarifa kutoka kwa family kitakachofuata watakwambia wao. Sawa. Haya. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
Kosa langu kosa gani? Kama umenichoka niambie. Pendo hili pendo gani? Kila siku machozi nilie. Hata nikipiga mimi simu unakata wewe, hutaki nisikie mama, kile nachopanga mimi usije nikata ulimi, hutaki nisikie mama, ndimi za wacha kwako tamu tamu, livyokuganda kwako kamu kamu, wala nikaja achunga isi haramu, na mikangaja ikaja ntoka hamu, wala nikaja achunga isi haramu, na mikangaja ikaja ntoka hamu. Umeniweza ama we mchuzi wa pweza.